Sauli amekataliwa, Daudi ametiwa mafuta, yeye ndiye mfalme, lakini hajaruhusiwa kuingia ikulu kama mfalme. Ndiye anayewindwa kama mwavu, kama mwasi, na anawindwa na aliyekataliwa. Sauli amekaa pale ikulu tangu alipokataliwa na Mungu, sio chini ya miaka 15. Sio chini ya miaka 15. Yaani nikashangaa, Mungu anaweza kuruhusu mtu amekataliwa na yeye, lakini asimtoe katika uzee wa kanisa, asimtoe katika ushemasi, asimtoe katika uongozi wa idara, asimtoe katika uchungaji, asimtoe katika ukurugenzi, asimtoe katika president wa conference, wa union, wa general conference. Usibabaike, anajua timing. Wakati mwingine washiriki wanasema namna gani hii jamani, usipige kelele. Kanisa hili haliongozwi na bahari, Mungu atajipigania mwenyewe. Watu wanafanya zinaa kwa cheo walicho nacho, wanavuruga na kuwatupa watu kwa wakimbizi kama kina Daudi. Ukiona unainuka, anaona kwako ni threat, wewe ni tishio, anataka akufyeke. Kama wewe ni mzee wa kanisa, wakutupilie mbali kwa sababu umesimama kwenye ukweli. Kama ni mchungaji, wakupeleke wanakojua wao, wanakoita ni kwenye kona. Kila mmoja anafanya kwa sababu analinda cheo na nadhifa. Usibabaike, Mungu wangu na wakwako sio Baali. Keep quiet. God knows how to deal it. Usihangaike, usikatishe tamaa. Watafanya kampeni wawewe viongozi, watafanya kampeni waendelee kuwa wa viongozi, kuanzia kanisa mahalia mpaka General Conference. Usibabaike, kuna Gilboa. Kama tuanguki kwa Kalvari, tutakutana Gilboa. Kwa mimi wafanyaji kampeni ninawaenjoy kweli kweli. Karibu tunafanya uchaguzi, songeni tu, mtonge du, kuna Gilboa. Kama ni sisi wachungaji tunaohamasisha washiriki na kuambia sasa session inakuja 2020, mtuoneone, tonga du, there is Gilboa and God knows how to fight it. Kwa hiyo usijikate kamba, usipambane nao. Kanisa hili Mungu ameruhusu wakina Sauli, sio wote wakikataliwa wanatolewa kwenye nyadhifa zao, wengine Mungu anawaacha. Wewe toa sera, mwambie